Tumekutanika hapa kuanzia jana tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2022 kwa ajili ya sinodi yetu ya tano ya Dayosisi ya Tarime. Katika sinodi hii tumepata baraka ya kuwa na Baba Askofu Mkuu mstaafu Donald Leo Mtetemela ambaye atakuwa mhubiri mkuu akiongoza neno kuu la mkutano ambalo ni Mwanzo sura ya 12 na mstari wa kwanza. Neno linasema, toka wewe katika nchi yako na katika jamaa zako na katika nyumba ya baba yako na katika nchi yako, nami nitakuonyesha nchi ile utakayokwenda, ile nchi ambayo alionyeshwa Abrahamu, na Abrahamu akaahidiwa kufanywa taifa kubwa na kufanywa baraka ya Mungu. Nimesema neno hilo kwa kifupi, lakini Baba Askofu Mtetemela atalieleza vizuri katika hizi siku 7 ambazo tuko hapa kwa ajili ya sinodi. Lakini kazi kubwa tunataka kufanya hapa ni kuimarisha viongozi ambao tunao hapa, wajumbe wa sinodi pamoja na wenye viti wa makanisa pamoja na wahasibu na makatibu na walimu wa Sunday School wote ambao nimewakaribisha katika sinodi hii kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, lakini pia kuimarisha majukumu yao ya kiuongozi katika mitaa, makanisa na parishi zao. Tumekuja hapa pia wakati ambapo tunafahamu ya kwamba kanisa lazima lijifunze kutunza kile ambacho Mungu amekabidhi katika uwakili ulio mzuri au katika utoaji na utunzaji. Kwa hiyo sinodi hii pia itakuwa na fursa ya kujifunza namna ya kukuza mapato yetu katika kanisa, lakini pia namna ya kutumia mapato hayo vizuri. Kwa hiyo mapato pamoja na utunzaji wa fedha zetu. Lakini jambo lingine ambalo tunataka kujifunza hapa ni pamoja na masuala ya utoaji wa zaka, kwamba zaka tunapotoa tunapata baraka za Mungu. Tumeleta mtu mmoja, mwinjilisti David Leonard, ambaye ni mwanafunzi wa chuo cha uchungaji kule Kongwa, kusema neno hilo kama sehemu ya kutufundisha juu ya namna ya kupokea baraka. Lakini vile vile tuna mipango ya dayosisi yetu ambayo tumepanga kwa muda mrefu. Sinodi hii itafanya tathmini ya mpango mkakati wa dayosisi kwa miaka 3 iliyopita tangu sinodi yetu ya 4 ambayo iliisha mwaka 2019. Kwa hiyo watu hawa waliokuja, watumishi wa Mungu hawa na viongozi watatumia muda huo. Tunakutana pia wakati ambao tunajua mwezi huu wa Agosti kuna sensa katika nchi yetu ya Tanzania. Nataka nitoe wito kwa wananchi wanaoishi katika wilaya ya Tarime na katika nchi yetu ya Tanzania kuitikia wito wa serikali wa kukubali kuhesabiwa, kukubali kutoa taarifa zile zilizo muhimu ambazo zinasaidia serikali yetu katika kupanga maendeleo. Nataka nipongeze sana serikali yetu ya Tanzania kwa jitihada ambazo zimefanyika katika kutengeneza anwani za makazi. Tumeona mahali pengi sana katika miji na vijiji anwani hizo zimewekwa. Langu ambalo mimi ningetoa rai kwa serikali, hata kama ninalitoa rai hii wakati nimechelewa, ni kwamba tumeona katika anwani hizi za makazi majina ya baadhi ya mitaa na barabara ilivyoandikwa, imeandikwa kwa namna ambayo haijawaenzi viongozi wetu wakuu wa kitaifa, haijawaenzi viongozi wengine ambao wanafahamika katika maeneo, wilaya na mikoa, ambao majina yao yangewekwa katika barabara za miji, katikati ya miji. Tungekuwa na majina sio tu la kiongozi mmoja, bali marais wetu wote katika kila mji. Tungekuwa na majina ya wale waasisi wetu wa nchi hii waliopigania uhuru, tukawa nayo majina katika kila mji mmoja wa Tanzania. Tungekuwa na majina ya wakuu wetu wa majeshi, wakuu wa majeshi na wale viongozi walioongoza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Mimi ningebarikiwa zaidi ikiwa miji yetu katika nchi ya Tanzania yote watoto wetu wangekuwa wanajifunza historia kupitia katika uwekaji wa hizi anwani za makazi na hivi vibao, kuliko tu kila mahali ambako kuna vibao hivi watu wameachiwa kwamba kila watu waweze kuweka majina ya watu katika mtaa wao. Mi naona kama anwani za makazi katika nchi yetu ingekuwa ni fursa kubwa ya kujifunza historia ya nchi yetu. Ningebarikiwa ikiwa katika mji wa Tarime ingekuwa na majina ya akina Mkwawa, akina Mirambo, akina Kinjeketile wale na wengine ambao walishughulika sana, au Majimaji kule Songea. Lakini basi kwa sababu mimi si mtu wa serikali, nasema tu maoni yangu, pengine waliokuwepo walikuwa wamewaza tofauti, lakini mimi nafikiri anwani za makazi zitasaidia sana katika zoezi zima la sensa. Mungu atubariki katika sinodi hii. Tunataka baraka ziende kwa kila mmoja, na kwa kupitia hapo kwa Wakristo hawa, kwa viongozi hawa, nchi yetu ya Tanzania na kanisa la Mungu hapa lipate kubarikiwa.
Kwa jina ni Donald Leo Mtetemela na Nilikuwa askofu wa Dayosisi ya Ruaha na pia askofu mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania, lakini mwaka 2010 ndipo nilistaafu na nimepata nafasi ya mwaliko wa kuja Tarime kwenye Dayosisi ya Kanisa Anglikana ili tuweze kushirikiana nao kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu. Ndio kimenileta huko. Sasa kwa neno ambalo mimi nimealikwa ni neno lile linalohusu kitabu cha Mwanzo sura ya 12 na aya ya kwanza na kuendelea, ambayo inahusu wito wa Ibrahimu, Abraham wakati wakiitwa kutoka katika nchi yake ili aende kule ambako Mungu anampeleka kwa lengo la kutaka kumtumia. Kwa hiyo mada kuu ningesema ni jinsi Mungu anavyoita watu waingie katika utumishi wake. Na hilo ni jambo kubwa sana kwa kanisa kujifunza kwamba Mungu anahitaji watu. Na Abraham sasa ni mfano, kielelezo cha jinsi Mungu anavyoita watu. Na kwa sababu ni viongozi hao wote waliokusanyika kulileta neno hilo, ndio mahali pake sahihi. Bwana Yesu alisema katika Mathayo sura ya 7 na aya ya 14 na kuendelea, kwamba mpaka 21 anasema si kila mtu anayeniambia Bwana Bwana ambaye ameitwa na mimi. Na alisema pia ya kwamba watu hao watakuja na kusema tulifanya hivi kwa jina lako, lakini mimi nitasema siwajui. Lakini neno kubwa ni kwamba Mungu anaita watu, lakini sisi tunatakiwa kujua watu hao wameitwa na Mungu. Yaani Mungu anaita watu siku zote, lakini je, wanaokuja kwa jina lake wote wameitwa na yeye? Huu ndio wajibu wa kanisa katika kujaribu kuangalia. Na Yesu anasema katika ile sura ya 7 Mathayo, mtawatambua kwa matunda yao. Sasa kwa hiyo sio wote watakaokuja huko kupotoka unakosema ndio kunadhihirisha matunda yao kwamba hawa hawakuitwa na Mungu. Kama aliitwa na Mungu, atatembea katika njia ambayo Mungu amemuita. Anaweza akafanya makosa, lakini mara moja atasimama kama Biblia inavyoelekeza kuendelea na njia ambayo anajua Mungu amemuitia. Kwa hiyo hekima kwa kanisa kutambua watu ambao wamekuja na kusema wameitwa ni jambo kubwa sana kwa kanisa. Wakati mwingine kanisa linapokea watu wamekuja kwa maslahi yao binafsi. Kanisa linaweza likapokea watu wamekuja kwa njia ya udanganyifu. Lakini kanisa limepewa Roho Mtakatifu kulipa hekima na neno la Mungu kulipa hekima ili iweze kuweza kupambanua yupi ambaye tunaamini ameitwa na yupi ambaye, na Roho Mtakatifu yupo kutuongoza kwa jambo hilo. Kwa hiyo utulivu na hekima ni jambo kubwa sana kwa kanisa linapoita watu, sio kwa kazi tu ya huduma takatifu, kwa kazi yoyote ile ambayo pengine taifa linataka mtu afanye. Yaani tunataka Mkristo wetu sisi tuliyemwandaa, Mkristo katika maana ameandaliwa na kanisa, liwe la Kianglikana, liwe la Kiluteri, liwe kanisa gani, huyo akiandaliwa anaenda kwenye taifa. Tunataka siende na roho ya udanganyifu. Kwa hiyo hapa hatuzungumzii tu mchungaji ama watumishi, tunazungumzia yeyote aliyetiwa alama ya msalaba kuwa Mkristo. Huyu ni mtumishi wa Mungu popote alipo. Kwa hiyo kokote atakakokuwako anatakiwa asifanye udanganyifu. Na sisi wajibu wetu kama kanisa ni kuwakumbusha waumini wanavyopaswa kuwa nuru mahali popote walipo, ili Mungu atukuzwe kupitia maisha yao. Sio maisha ya mchungaji tu, na maisha ya waumini wote kwa jumla. Mungu atukuzwe kupitia maisha yao.
Jina yangu naitwa Lay Kanoni David Leonard, ni mtumishi wa Mungu kutoka Diocese ya Victoria Nyanza, na niko hapa Tarime kwa ajili ya kazi ya Mungu kwenye sinodi hii ya 5 ya diocese hii, na namshukuru Mungu kuweko hapa, na ninashukuru sana Baba Askofu kunialika katika sinodi hii. Sana mimi nitazungumza kwenye sinodi hii habari ya umuhimu wa kutoa zaka kamili. Wito wangu mimi kwa kanisa la Mungu la Tanzania na kwa waumini wote, turudi kwenye maandiko, turejee kwenye maandiko. Mungu ametoa maagizo kwa sababu swala la zaka sio swala la maelekezo ya viongozi wa dini, wala sio swala la maelekezo ya dini fulani, ni swala la Biblia. Mungu ameagiza watu watoe zaka kamili, ili kanisa liweze kuwa na uchumi mzuri, ili watumishi wa Mungu walio ndani ya kanisa waweze kuwa na uchumi mzuri, ni lazima basi waumini wote wajifunze kutoa zaka kamili.
Na sio tu kwamba unapotoa zaka kamili umetimiza maandiko, lakini pia unafungua mlango na fursa ya baraka ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu sana Wakristo wote wajue na wazingatie hili ya kwamba mlango pekee ambao Mungu ameuchagua kwa kanuni za kibibilia ili kuachilia baraka kwenye maisha ya Mkristo yeyote, mlango huo ni kutoa zaka kamili.
Mrudishie Bwana nini? Bwana nini kwa ukarimu wake alionitendea mimi? Nimrudishie Bwana nini? Bwana nini kwa ukarimu wake alionitendea mimi? Kweli Bwana ni mwema, tena ni mwenye rehema, atuepushia hatari, Bwana atupenda. Mama, tumrudishie Bwana nini?